Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Sasa mtu anakusaidia kisayansi bado wewe unamweletea roho mbaya. Ukija kuzaliwa mtoto ana masikio usije ukaniuliza mimi. Kama unapokula mwembe wewe unakula mtoto maembe mabichi unakula mikaa. Sasa mtoto aina gani? Kwenda.
Mimi nachokiona unaongea rahisi kwa sababu inaweza ikawa wewe ndio umeniletea mimi hiyo nuksi. Unajua eh? Kwa sababu watu wanaotokaga jela siku zote wanakujaga na nuksi. Na mimi naamini hiyo nuksi ambayo mimi naipata saizi ya kupoteza kila nilichokuwa nacho ni kwa sababu yako wewe.
Nikiwa napika chakula si mimi sipiki kama watu wengine, si mboga pembeni, kila kitu pembeni. Nikipika wali ujue kila kitu unachanganya. Nyanya, biringanya, kila kitu. Unarahisisha. Vitu vinaenda tumbo moja unavitenganisha maana yake nini? Ni vitu vya kistarehe. Unachanganya maharage humo humo, wali humo humo, mboga humo humo.
Nimeshuka huko chini na mtafakaroko ananiambia mtandio unao wewe kwenye koti. Kwa hiyo uliupeleka wapi?
Ha. Ha. Mimi
Unanitafuta, si ndio malaki?
haya mambo tunasaidiana kama wanaume.
Ah, mzee niaminie.
Umeelewa?
Niaminie. Mzee da, niaminie.
Mimi sasa sitaki tabia ijirudie.
Ah, imekwisha.
Mama.
Yeah.
Samahani kwa nimeenda kupeleka mzigo yako.
Haina shida baba.
Au kuko sawa, nimeongea na Diana lakini amechoka sasa, nimejaribu kumwamsha lakini kama amechoka sana.
Eh.
So akiamka baadaye we will just sit down all of us like a family and talk and more like that.
Haina shida wala usijali.
Yo, karibu kwa nyumba yangu.
Mm. Asante na shukuru.
No, I know and it's not that much but ni nyumba tu nimechukua because yani most of my travels just huku mara niko US, mara here and there, so I don't want to settle somewhere for now.
Mm.
Nikaona tu let me just take this house for the time being, alafu we'll know yani time ikienda. I hope yani umekaribishwa, umekaribia.
Haina shida. Uwe na amani tu. Mm.
Asante sana mama. Na feel at home. Na ukihitaji chochote, unataka juice maybe or like soda maybe.
It's okay. No, mi nataka tu saizi maybe nipumzike au kama kuna vitu vyovyote vya kusaidia naweza nikawasaidia.
Okay.
Alafu vitu vingine vitafuatia baadaye.
Okay, so I feel at home and I'm really, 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 really glad that you're here na najua tutaishi kama familia, tutakuwa na furaha sana. Yaani na furaha sana mama.
Ya, uwe na amani tu.
Sawa basi mama, let me nikuonyeshe kwa room yako labda.
Haina shida.
Okay, sawa.
Haya.
Feel at home mama.
It's okay.
Mama unanifanyanisha na nani?
Wewe unafanya kazi pale kwa Pastor Kigan kwenye kanisa pale?
Oh. Kwa kanisa letu pale? Ndo mimi.
Sawa sawa, kumbe akili yangu.
Mimi ndo mwenyewe pale, mimi ndo nakusanya sadaka, mimi mlinzi, mimi mambo ya usafi, mimi mambo ya kila kitu. Ndio niko pale ndo mwenyewe. Yaani akitoka tu Pastor Kigan anafuata mimi pale kwa kanisa ya kwetu ile.
Nilikuona. Sasa sawa. Nilikuona siku ile ya harusi.
Oh. Mama wewe ndo ulichelewa eh? Nilikuona ulichelewa.
Nikumbusha, naona aibu.
Sasa nikasema mama mbona amechelewa leo misa ni nini shida eh? Nikasema basi labda mapenzi tu ya Mungu.
Matatizo baba.
Jamani, habari ya nyumbani?
Sasa nzuri baba.
Kwema eh?
Salama.
Ai, wanasemaje huko?
Salama tu.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naelekea kanisani. Sasa nimepata bahati, kumbe na wewe unahusika pale vizuri.
Ndio
Bila shaka nikikuuliza utakuwa unajua.
Sana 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 ratiba zote najua kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili yote najua.
Ndio. Sijui mchungaji yupo. Ndio nilikuwa namfuata.
Mchungaji huko kanisani hayuko kwa sababu mimi ndo ni mtu wa mwisho huko. Hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa naelekea Osifini, nitajua sijui iko sijui iko, na nitaenda kumwangalia mimi mwenyewe huko mchungaji.
Akitoka kanisani harudi karibuni, maana nilikuwa na shida sana kule kanisani.
Sasa unajua mchungaji Kigan bana na mambo mengi, mikutano ya kiinjili, mara ameenda huku, mara amerudi huku, mara vikao, wewe anakuwa na mambo mengi. Umeona? Sasa sema hata kuna vitu vingine anasemaga tu bana, Kapalalai wewe fanya tu hiyo kazi nyingine, ananiachiaga majukumu.
Maskini.
Ndo maana nakuja mimi ndo kanisani, naenda usifini, narudi huku nyumbani, hivyo hivyo nasunguka tu kila sehemu.
Kwa kweli nimesikitika sana maana leo.
Kwa nini ulikuwa na shida?
Hey, baba.
Shida gani mama?
Nilikuwa na mtoto wangu, nilikuwa niweke utaratibu nimlete kwa sababu ya maombezi.
Anauma.
Na mimi mwenyewe pia huenda akiniona mchungaji atajua kwamba nahitaji kuombewa. Unajua baba tena.
Kweli unaonekana. Yule mchungaji wa bibi kama nyie anaweza akakuombea ukashangaa umerudi hata msichana. Yule ni weni ni kichwa. Wewe sasa cha msingi ni kuangalia kwamba tunafanyaje. Ngoja mimi niende usifini kwa sababu ndo nilikuwa nakwenda. Tuangalie. Nitamwambia kwamba kuna mtu alikuwa na ule una mama nani ulisema?
Sara.
Wewe ndio Sara. Nitamwambia basi Sara na matatizo tufanye mchakato wa kwenda kumsaidia. Kwa hiyo ndio hivyo ni labda niende tu huku nitampa huo ujumbe.
Lakini baba, sinajua ofisi yake iko huku.
Wapi huko kanisani? Ni kweli. Iko ile yule si nilikwambia na mambo mengi. Ana usifi mbili. Kuna ingine huko huku kanisani, ingine yuko huku. Ndio maana mimi naenda huko hamna. Iko unaenda kumwangalia huku.
Basi baba twende wote tu.
Kama nitampata sasa yule ni mtu wa appointment. Kwa hiyo sasa mimi niende ninampa ujumbe wako wewe ambao umeniambia kwamba Sara anaye matatizo ya mwanae, si ndio? Alafu mimi tutakwambia tu utakuja kama ni wa kanisani siku nyingine ama kama ni osifini, sawa sawa.
Basi tuongozane tu, mimi nitakwenda shika njia yangu huko na.
Hamna shida, twende tu. Unajua wenyewe watu.
What? Humu ndani? Robert! Robert! Yaani nimetoka kuoga, nimeweka vitu vyangu.
Vipi?
Nani kala sambusa zangu?
Brenda, unasemaje?
Kwanza unanuka, naomba usinisogelee. Nani kala sambusa zangu hapa?
Sasa Brenda, mambo ya sambusa, mimi najiandaa kwenda kazini. Sambusa mimi. Kwani najua hata unakunywa chai na nini?
Mnanitafuta eh? Mnanitafuta humu ndani, si ndo manake? Nimeweka sambusa zangu mwenyewe vizuri, nimezipasha safi, naenda nikaoga, narudi mmekula sambusa zangu.
Nani amekula sambusa Brenda?
Nani aliyekula sasa? Kwani nimekula mimi mwenyewe na alafu nazitafuta mimi mwenyewe, si ndo manake?
Mimi tangu nimeamka, nimeingia bafuni, nimeoga, najiandaa niende kazini, sijashuka hata chini kunywa chai. Hizi sambusa nimeziona wapi?
Alafu kwa hapo ndo umeoga.
Nimekula saa ngapi?
Hiyo harufu unaonuka umeoga.
Sasa nanuka nini Brenda?
Back to the point, sambusa zangu nataka hapa.
Nani yuko wapi? Nani Kalokola?
Unaniuliza mimi? Kwa hiyo mnashirikiana kula, ndio maana unamtafuta mwenzako alipo ili muulizane, si ndio maana yake?
Ah, ngoja. Ngoja. Ah, ngoja. Ngoja. Nataka nimuulize. Kwa sababu kama umeweka sambusa hapa na hazipo, lazima
Mmegawana. Yaani nimeweka hapa mwenyewe vizuri na chai na yenyewe mmekunywa. Yaani nyinyi humu ndani naona mnanitafuta. Nataka sambusa zangu hapa haraka. Yaani nikifumba, nikifumbua, nataka sambusa. Sijakwambia nataka chapati. Mwanangu leo nataka sambusa, ndio maana nimezipasha nimeziweka hapa. Kwa hiyo
Sasa sikiliza basi, sikiliza. Naomba nimtafute kwanza Kalongola, nani Kalokola nimuulize sambusa hizi za mama yako ameweka hapa, kama ni panya tu wameingia humu ndani sasa hivi tujue. Ngoja kwanza.
kwa hiyo panya anakunywa na chai siku hizi. Panya anakunywa na chai na anakula sambusa zote na kaweka na kijiko kabisa.
Basi atakuwa ni yeye, atakuwa ni yeye. Ngoja nimuulize vizuri.
Kwa taarifa yako sasa, nahitaji sambusa zangu, mnajua nimezitoa wapi? Mjini. Nataka za mtaani, mzifuate mjini.
Sawa, sawa, yote sawa tu. Ni umenunua sehemu gani?
Nataka sambusa zangu mjini.
Sehemu gani umenunua ni?
Sitaki kuonyesha sehemu gani, lakini nahitaji sambusa zangu za mjini, sio za mtaani. Na mkileta sizo, tarudi tena.
Si ngoja nimuulize Kalokola basi. Kidogo tu, dakika moja. Wewe Kalokola!
Hivi mndani
Kalokola!
mtoto wangu leo anasikia kula sambusa. Kweli mimi nafanywa hivi? Kweli, kweli nanyanyaswa mimi hivi. Alafu mwenye mimba anasumbua, nasumbua kweli mimi wakati wao ndo wananitafuta.
Wewe nani Kalokola? Kalokola? Sina kuita wewe.
Kumbe ni wewe mzee. Unajua nikiwa nafanya kazi huwaga nakuwaga niko busy kidogo. Habari yako mzee? Toka asubuhi hatujaonana.
Ngoja kwanza.
Umeamka siku, umeanza mazoezini? Wewe ni mtu wa mazoezi sana. Ndio maana mzee, mtu anayefanya mazoezi kuzeeka si rahisi sana kama unavyodhani. Wewe mtu wa kukimbia. Mtu by foot by foot, ni mtu wa kujiongeza, kuupload.
Wewe una matatizo eh?
Sijakuelewa.
Una matatizo Kalokola eh?
Mzee wangu, wewe unanionaje? Labda inawezekana kama niko nayo lakini sielewi.
Ngoja nikuulize. Maana nilihakikishiwa kabisa na mchungaji kwamba wewe ni mtu uko timamu vizuri, unafanya kazi yako vizuri, tena professional.
Aswa.
Sasa
Mzee, mchungaji hajakosea.
ngoja kwanza, kuna upotevu. Kuna upotevu huko jikoni.
Wa pesa. Wa hela.
Hii nini?
Ah. Unajua sio mmoja miko mimi unatumia. Unajua asubuhi tunaambia kwa Kiingereza sema breakfast. Sasa breakfast nikaona nianzie huku kabla mdomoni. Nikasa na majukumu. Na majukumu mengi sana.
Umekula sambusa za mke wangu.
Nini?
Umekula sambusa za mke wangu. Sawa sawa. Kalokola, hilo usikatae. Tena usikatae kabisa.
Mzee. Hiki kipande cha mkate kisikutoe imani ikamaanisha kama nimekula sambusa.
Kijana nisikilize sasa. Mimi sitaki matatizo. Sitaki matatizo na familia yangu. Huku ndani tuko wangapi?
Swala lako ni la kimahesabu kidogo, nitulize ubongo. Ni mimi, ni wewe. Ni yule mtu ambaye yuko onside, ni sisi tuko onside, yule ambaye yuko out, yuko nje. Alafu mama watoto na kile kitu ambacho kiko tumboni. Hatujajua ni wa kike, wa kiume, lakini tunamhesabu kiserikali anahesabiwa yule. Tuko watano.
Unasema tuko watano.
Tuko watano.
Sawa. Hizo ni kwa hesabu zako. Mimi najua tuko hawa. Sawa sawa eh?
Kwa nini?
Huyu mmoja anashughulika kule nje. Hiyo ndo kazi yake, inaishia kule kule.
Sawa sawa.
Huku ndani tunabaki watu watatu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa eh?
Correct.
Ikiwa wewe ndio mtendaji mkuu wa humu ndani, inakuwaje sambusa za mke wangu jikoni zinaliwa?
Mzee, mimi sijala sambusa.
Aliyekula ni nani?
Sasa inawezekana akawa ni mama kijacho. Unajua wale wako wawili, sisi tuko mmoja mmoja, wale wako tube. Wale wako wawili kwa mtu mmoja. Inawezekana akawa amekula mama akajisahau. Umemuuliza kwanza? Anasemaje kuhusu hilo?
Kalokola.
Je, zilikuwa na chumvi?
Kalokola.
Na.
Unaanza kunitia wasiwasi.
Tena wasiwasi mkubwa. Mimi siwezi nikaendelea kuwa kwenye hali hii isiyoeleweka. Mke wangu unajua ni mjamzito. Na tayari zile hali za kiujauzito zinafanya kazi.
Ndio.
Sawa sawa?
Sawa.
Zinafanya kazi.
Sawa.
Hata mimi mwenyewe sasa hivi ananiona ninanuka, sifai. Ananiona si hata karibu kukaa na yeye hataki. Sasa hivi vitu vingine visije vikawa vinakuambukiza na wewe, alafu kaanza kuwa mroho wa kula kula vitu vilivyomo humu ndani.
Oh.
Tena umeanzia jikoni.
Mzee.
Yani ikija ikawa ukafungua friji kule kuna matunda, kuna maziwa, kuna nini, kuna kila kitu. Mimi naona wewe unaweza ukamaliza afu ukavimbiwa. Kalokola, ishia hapo ulipoanzia.
Mzee, nashukuru sana, sikubishia ni bosi wangu. Lakini sikubishia, unajua mwanamke ni kitaalamu, kisheria, kikanuni, kitaratibu. Mwanamke mjamzito ni rahisi kula sana kwa sababu ana tumbo kubwa muda wote. Linabaki limevimbewa. Sasa huyo mtoto anadai, yeye anadai, unafikiri atashindwaje kula sambusa? Kala sambusa ni mama. Simsingizie bosi wangu, yule ndiye atakuwa kala sambusa. Atakula kala yeye. Usimuze kichwa. Mimi mke wangu alikuwa ni mjamzito, alikuwa anakula makande sahani mbili. Anakula ugali, mimi si umemtafuta mtu mzima. Mimi najua wajawazito.
Anyway, mimi nitalishughulikia. Nitalishughulikia. Lakini biashara ya uroho uroho uache. Umekunywa chai asubuhi, nina hakika. Tena kwa chai. Sasa hivi unabebana na vipande vya nani, silesi za mikate, huku unafanya usafi, huku unakula. Huku unafanya usafi, huku unakula. Acha uroho. Shauri yako.
Sasa mzee, lazima tupishane mlinzi wa nje na mpishi wa ndani. Yule alina mageti na mimi nishinde kula. Kazi gani hii jamani? Haya vitu vizuri vizuri mle nyinyi tu. Ndio maana mshangaa mpishi wa ndani tunakuta kakonda. Mpishi wa ndani nakuta mwembamba. Uzembe wake, mimi nakula tu. Lakini ungekuwa unajua nina allergy gani na huu mkaa usingenipa mkaa.
Sitaki hata kujua kama una allergy au una mtela, mkaa, uishi. Kwanza unanipigia kelele, anza kula. Sitaki maelezo.
Chakula kitamu mama, lakini kama labda umeongeza chumvi kidogo tu.
Wewe nimekuuliza naye si umekataa? Naye amekataa, naye kachukua kipande chake amekula, na wewe naomba ule hapa hapa.
I wanted to tell you kuna pesa fulani nimeweka pale juu, nitatuma mtu baadaye aje ichukue. Hiyo pesa ni ya kutumia kwa mali za huku na nini. Unajua Magufuli kabania mambo mingi, so I have to pay most of the things here, revenue and all that. So nitatuma mtu atakuja kuzichukua baadaye, sawa?
Eti mama wewe ni mara tumeshana hiki mara hiki mara hiki jikoni mimi ndo napika na mimi ndo najua. Ndio tunapeana masharti ya kula.